Kumbe sikupiga hodi. Naomba unisamehe. Mimi binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo nimeteleza tu.
Yaani sio kwamba umeteleza. Wewe ndo kaida yako. Kwa sababu hata siku ya kwanza si uliingia bila kupiga hodi? Ukakaa kwenye masofa tena ukajiachia. Haya, tuachane na hayo. Jana usiku uniambia kuwa utawahi kuamka, utafanya usafi, utaosha vyombo, lakini mpaka sasa hivi hakuna hata kimoja ulichokifanya. Hivi una nini wewe lakini?
Unajua mimi sijawahi kulala kwenye kitanda kizuri kama kile cha kule ndani. Na ile godoro laini. Na ile kundushi na kule juu inayotoa baridi. Ndio imenivuruga kabisa. Nimechelewa kuamka. Na nilivyoamka nikaja nikachukua hapa nikaenda kununua mkate. Nilivyorudi ndani ukanifukuza. Wewe unadhani nitasafisha saa ngapi?
Unaniletea ngonjera eh? Hey. Huko ndani utakuona pachungu. Shika hela hii.
Asante.
Kanunue mboga. Kanunue nyama kilo 1. Leo tunakula ugali na nyama. Sasa nenda huko kazamie.
House boy. House boy. House boy.
He? Yaani bado upo?
House boy, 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 house boy.
Habari yako madam?
Umetoka wapi sasa hivi?
Nilienda nyumbani mara moja, kuna mambo kuyaweka sawa. Ila I'm sorry. I'm so sorry. Maana nimeondoka bila kukuaga.
Yaani wewe, nilikwambia uje Jumatatu, ukaja jana usiku. Ukasema oh, unataka uwe mwaminifu kwenye kazi, sijui nini na nini, nikakuruhusu ulale. Cha ajabu umetoka asubuhi umeondoka. Ndani kuchafu, haujafagia, machupa yapo kila sehemu. Afu unasema wewe mfanyakazi bora. Kweli kipara?
Najua kama nimekosea madam. Ndio maana nikaanza na I'm sorry. I'm so sorry. Katika mambo ya Population, Generation Association, Houseboy Action, kuna kitu kinaitwa efficiency. Nimekosea, sitarudia tena. Kutenda kosa ndiyo kosa, kurudia kosa ndiyo kosa. Na mtoto akinyea mkono haipaswi kuukata madam. Give me your chance. Sitarudia tena.
Kwenda huko na Kiingereza chako. Nisikilize. Natoka na safiri. Kwa nikisharudi utakuja kuendelea na kazi.
Sasa madam, kwa nini mimi usiniache hapa nikaendelea kusafisha nyumba huku nikawa nailinda? Kwa sababu ukisema uondoke mimi niende, sijui ukirudi ndo nije kuendelea na kazi. I know you make sense madam. Please, naomba nibaki hapa nilinde nyumba.
Nikuachie wewe nyumba yangu? Ndo kwanza umekuja jana kuomba kazi. Umelala usiku, asubuhi umeondoka. Mimi nakuamini vipi? Mpaka sasa hivi sijaangalia, sijafuatilia kama umechukua kitu huko ndani. Cha kufanya, nenda kwenu. Nitakupigia simu nikirudi ili uje uendelee na kazi.
Ah! Eje mbomo ngafu. Anyway.
Weekend this weekend, weekend this weekend. Weekend this weekend, weekend this weekend. Hao ndio magari yanapata msanii. Weekend this weekend, weekend this weekend, weekend this weekend. Madam, unaonaje weekend tukatoka?
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda.
Mboga nakuagiza iko wapi?
Nimeona nyama bei ghali.
Kwa hiyo nikaamua nichukue maharage tu.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi unanipinga ninachokuagiza, si ndio?
Naomba nisamehe madam. Nilikuwa na balance pesa kidogo.
Kwa hiyo ndio umekuwa bosi humu ndani sasa hivi, si ndio? Aya, sawa, naomba chenji yangu.
Unajua madam, mimi nacheza upatu. Upatu au upatu. Yaani ule mchezo unamtoa hela unapokea. Sasa mimi nikanadaiwa, nikabidi nimpe ile pesa. Ila usijali madam, mimi pesa yako nitakupa. Kama sio leo kesho.
Wewe. Hivi unajisikia unachokiongea? Yaani natamani kutie makofi. Hiyo akili yako lolala iamke. Unaona nini lakini? Mbona unataka kufanya vitu kama mtoto?
Madam, fanya kama umetoa sadaka tu.
Wewe mpaka hapo ufikie umetoa sadaka ngapi? Naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Mimi hela zangu waga ziendi bure. Hiyo hela ya change ilobaki tunakatana mwisho wa mwezi. Unanielewa vizuri eh? Sitaki upumbavu mimi.
Tusitaki kugombana kisa pesa hivi vidogo vidogo madam. Kosi nikate. Naomba nivumilie tu. Siku mbili tatu nitakurudishia pesa yako.
Huo ndio binadamu wangu wa mwisho uliokuheshimu. Tunakatana mwisho wa mwezi. Pumbavu wewe. Alafu siku nyingine utatia akili.
Ah, sawa kata basi. Na pesa nyingine unabakia chukua hela kuachia, achukua.
Unasemaje?
Hapana madam, nilikuwa nakuuliza haya maharage nipike kwenye gesi au kwenye mkaa?
Panju hela kumpa mama mwenye nyumba ametoa wapi? Afadhali sasa. Maana nilikuwa nawaza naenda wapi hapa. Panju! Panju! Panjuani! Panju! Au atakuwa uani?
Bwana we vipi kunlango wa watu huku imekuwaje?
Mimi ndo nikuulize wewe vipi? Kwa sababu hii ulobeba ni ndoo yetu ya maji ya kuoga. Wewe unatoka nayo wapi huko? Na umeitoa wapi?
Unajua unanichekesha kweli ujue. Nangu lakini lola pano nje mwenye nyumba hii kuchumba huku kwangu. Ai naki kukuta wako umesimama hapa unaingira ng'ani humu, unaenda kutenda chani humu.
Mzee, kuwa na heshima. Usituletee mambo ya inflation, association, generation. Mimi ni mtu wa journalism. Hapa mimi ni nyumbani kwangu. Alafu unaniuliza umetoka wapi? Who's this guy, my friend? Between my
Yaani somo unanichekesha kweli. Yaani hapa nji kwangu unakisema kwako wewe. Ha? Nangu nimepanga hapa. Tena nimekuja nelo usubuhi. Nikamia humu. Nikaenda kuteka medi huko kubomba huko nje narudi hapa nataka nikakoge kuchoo huko. Nakuona wako umesimama hapa nje naki kusangaa au wako mwizi eh?
Unajua, tuache masiara. Mimi hapa ni nyumbani kwangu. Naishi na rafiki yangu anaitwa Panjwa. Sasa wewe unavyoniambia umepanga hapa, I make sense. Sielewi. Yaani umepanga kivipi?
Sasa sinja amenipangisa mwenye nyumba.
Ina maana mama mwenye nyumba amekupangisha hapa, si ndio?
Ba. Sasa unauliza makofi Paris huko. Akati unajua ukienda tu kio mwizi anakukang'ota.
Sasa Bwana Konde, unawezaje kupanga katika chumba akati unakuta kuna kitanda sio chako, godoro sio lako, na kuna nguo sio zako? Unawezaje kupanga?
Bwana wewe nikwambie kitu. Nangu nikapi kuwa nakitafuta chumba, nilikuwa sina kwa kulala. Nje nikapi nlola yule mama yule nana mwahusi yule. Nje nikamwambia nangu nataka chumba nipange. Akanambia hivi, wako nje ulipie tu. Ngandi mule nje kuna kila kitu takikuta mule wako utafanya kulala tu. Sasa una akinambi wako sijui kuna kitu chako, sijui kuna nini, akati chumba hiki ndi changu, nimelipia nelo usubuhi, ndi 100 nelo. Utakuja kufa. Halafu utakuwa mwizi wewe. Napi kulala tu wako nje mwizi wewe. Wala kuna mpangaji mwingine humu. Sasa urudi tena siku lingine, uje humu ngande nikukute. Nje utake nijue nangu kama nimetoka Msumbiji au nje nimetoka Tanzania hii. Utanirudisha Msumbiji wewe. Urudi tena nikukute hapa. Mjinga wewe. Unakuja mimi nje sibiwi hovyo. Njinjanja nikatoka huko njanja mpaka nimekuja hapa njanja.
Cheme nchicheme. Cheme nchicheme. Chaboni. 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 Ah, Mamina bwana. Ukimuuliza ni msanii gani unampenda? Balo balo tu. Mwingine Jeusi MC na Dogo Elisa. Sema yule mke safi akuwa. Ingekuwa yule hajaolewa, mimi ningeoa. Alafu kipara nikamfukuza pale. Sasa hivi yule ni blandi. Ningekula hela za makampuni. Yule ningemtrendisha yule tukapiga hela vibaya. Ningekuwa na gorofa sasa hivi. Unafikiri ningehangaika na kipara pale geto moja? Kazi kukojoa ndani tu.
Kwani unaongea nani mwenzetu?
Mama Amina.
Em, nyanyuka, nataka kunifuatie mtoto shule.
Sijakuelewa madam, unamaanisha?
Wewe usichokisikia hapo au usichokielewa ni nini? Nimekwambia nyanyuka ukamfuate mtoto shule.
Mimi ni house boy, sio school boy. Hapo inabidi utafute school boy ndo akamfuate mtoto shule. Wewe nimepumzika mimi hapa.
Kwa hiyo unaenda uende?
Kwa leo nitaenda. Ila naomba usirudie tena.
Bodaboda yupo nje anakusubiri, nimeshampigia simu. Hiyo pesa atakupeleka na kurudisha.
Madam, hapa inabidi uongeze jilo la maji kwa sababu mimi jeta yangu mbovu, muda wote nachemsha.
Hivyo una akili sawa sawa kweli wewe?
Sio akili tu madam. Nina nkonti, mama ndege na koba.
House boy, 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 house boy.
Sinawasubiri.
Umsubiri nani? Hebu nipe buku yangu.
Madamu ameniambia nikifika niwasubiri niwarudishe nyumbani.
Madam ni madam na mimi ni mimi. Hebu nipe buku yangu utagombana.
Ngoja nikupe chenchi yako, kwani kesi nini?
Hela hiyo. Sio karatasi, ni hela. Au nitasusa. Hebu nipe buku yangu.
Au umepata bodaboda mwingine?
Bodaboda mwingine nani? Wewe ushanifikisha hapa, nishakupa hela yako sepa. Sitaki dharau. Niheshimu, mimi ndo tajiri yako. Mimi ndo nilokulipa.
Sawa basi.
House boy, house boy, house boy.
Bimbigili. Bimbigili. Odi.
Jamani, makelele yote haya ya nini?
Bimbigili nimemkuta.
Bimbigili hayupo, kasafiri.
Kasafiri ameenda wapi?
Kaenda Rufiji.
Rufiji. Sasa mama yako anawezaje kupangisha chumba wakati hajawapa taarifa watu waliokuwa wanaishi? Sio kuwapa taarifa tu, Pia hawajatoa hata vitu vyao. Huo ni ustaarabu wa wapi?
Kaka taratibu, usinifokee kabisa. Mimi habari za chumba na nyumba mimi sijui. Msubiri yeye utakuja kuzungumza naye.
Sawa.
Houseboy. Houseboy. Houseboy.
Wewe vipi?
Houseboy, mbona bodaboda sioni?
Bodaboda sahau. Ushawahi kuangalia Hamza Kanuni wewe? Sasa leo nitakufundisha Hamza Kanuni nini. Ah, twende. Umesikia? Huku ni utawala wangu. Mimi ni 45. Unapajua Segerea? Upajue. Ungekuwa unapajua ningekuelekeza vizuri. Nimechafua sana mno. Sasa nisikilize. Hichi kilichotokea hapa, ole wako kaambia mama yako, nitakufumua. Haya, sema abuju buju.
Abuju buju.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda. Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda.
Sasa ubwabwa wo, ubwabwa, ubwabwa wo, ubwabwa, sema pilau ilo, pilau, pilau, pilau.
Ah, madam. Kumbe umekaa hapo mwenyewe na enjoy mwenyewe.
Hebu nenda kaniletee maji.
Sawa madam.
We Safina. Aya, umeanza lini tabia mbaya? Kwani mimi si mamako? Mbona nipita kama mtoto mwenzio? Unaanza ujeuri eh? Eh?
Madam. Ah, madam. Madam, usimamini huyu mtoto ni muongo. Huwezi kuamini leo mwalimu wake kanipa malalamiko. Mara mgombanishe mwalimu huyu na mwalimu huyu, mara mwanafunzi huyu na mwanafunzi huyu. Hapa yenyewe anaweza kukudanganya vitu kibao. Wewe Safina, nitakupiga bakora sasa hivi.
Hem, subiri ninywe maji kwanza, afu nieleze ulichotaka kunieleza.
Unajua madam, kumbe hajakwambia kitu. Unajua Safina ni mtoto mmoja mpole sana. Mwerevu. Au sio Safina? Abuju buju. Buju.
Wewe usitake kunibadilishia mada. Sasa hivi umetoka kusema mwanangu hapa muongo na ana tabia mbaya. Aya, kamuongopea mtu mzima gani?
Amna madamu. Unajua leo nina stress, afu na DP inapanda sana. Ndio maana nakuta nina hasira hasira. Naomba unisamehe madam.
Eti Safina, nini shida? Mbona upo hivyo?
Mama, houseboy amenitembesha kwa miguu eti anasema ananifundisha Hamza Kanuni.